Inakuwaje watu wangu, kama kawa ni TRT nyuma MIC, na siku ya leo BMTV Kenya tuna introduce mtangazaji mpya akifanya interview yake ya kwanza. Acha usikize mtu wangu, fuatilia.
Naam, asante sana. I'm very happy, I'm privileged kujoin kuungana na wenzangu katika BMTV na itakuwa safari ndefu, lakini natumai tutaungana sote katika safari hii. Pengine kwa majina watu wajulikana kama nani?
Naitwa Francis Dena.
Francis Dena.
Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Niko salama na hiyo.
Pengine uambie watazamaji ulianza lini safari yako ya muziki?
Kuimba nilianza toka darasa la nne ile kwa kwaya, kanisa, nini, rallies, shule, lakini officially I started it back in 2018.
2018.
Yes.
That's a quite long journey, right?
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa hilo.
Pengine uambie watazamaji, sorry.
Ndio.
Ni changamoto gani ambazo wapitia katika hii safari yako ya muziki?
Changamoto ni kuingia studio. Unaweza kuwa na message ya Injili kulingana na kile line nafanya. Lakini changamoto kuingia studio, kutengeneza ngoma, video, yote nataka finances and other support.
Oh.
So hiyo nimekuwa challenge, lakini nashukuru Mungu pale nimefikia, mwanzo mwema.
Okay, pengine waweza ukaambia watazamaji kwa nini uliamua kufanya injili?
Kitu ya kwanza, nimezaliwa katika familia ambayo inajua Mungu, nimelelewa maisha ya Kristo. So kitu najua zaidi ni line ya Ukristo na kuleta injili kwa watu.
Kuna mtu ambaye nje ambaye wakuangalia, wewe ni kioo cha jamii, ungemshauri nini?
Naam.
Kama yataka kuventure katika music, ungemshauri nini wewe kama msanii?
Oh, okay. Wafuate mioyo yao, usijilazimishe kufanya kitu ambacho haujaridhia naye.
Kwa mapokezi yako wewe katika hii sanaa waionaje?
So far so good, I thank God, I can't complain. Inaenda mzuri, watu wanipatia moyo, wanikosoa na niko tayari kukosolewa. Wanikosoa narekebisha, nafanya kile wanataka, kile kinawabariki na kile zaidi ya yote kile kinafurahisha Mungu na kuletea utukufu Mwenyezi Mungu. Ndio.
Na pengine katika tukupatie miaka mingapi tuseme ndio utakuwa umefikia pale ambako wewe mwenyewe unataka ufikie?
Twende pamoja. Baada ya kama miaka 2 nataka injili imefika kila pembe ya dunia, si Kenya peke yake, because I sing for every person who is with God and who is at least having the intention of knowing God. So nataka injili nayotoa sahihi baada ya miaka 2 iwe imefikia kila mmoja wa hii dunia, kwa sababu nataka nichanganye lugha. Lugha, unajua zile lugha kubwa mbili ambazo zinajulikana ni Kizungu na Kiswahili. Sasa nataka ni master hizo two languages so that I can reach a large audience.
Ya, asante sana, tunaelekea mwisho wa interview yetu, na pengine mtu akitaka kufuatilia nyimbo zako anazipata wapi?
Ndio, asante.
Maybe your social media platforms.
My social media platforms, YouTube, wa search tu Francis Dena. Francis Dena italeta what I do, all my stuff there. Facebook, Francis Dena. I have a page, Facebook page inaitwa Francis Dena 2018.
2018.
Instagram, Francis Dena underscore 2018. Waingie huko, tutaongea mingi na tutajuana zaidi na tutashare ideas na tutafika mbali pamoja.
Pengine swali la mwisho la kumalizia, Umetamani kufanya collab maybe ama kumhusisha mtu gani, msanii gani mwingine katika nyimbo zako?
Ndio. Kenya ni wengi, lakini kwa mfano tu yule ambaye anakuja haraka haraka, Gloria Muliro, yes, ile style anafanya na hii yangu tu, that combination can bring another tasty feeling in the gospel.
Gloria Muliro. Oh.
Yes.
Asante sana mwenzetu katika interview yetu ya leo, na hapo ndo tumefikia kikomo, lakini ningependa kama tulivyoona katika interview hii ni yuwajituma, ame highlight some of the challenges that he is passing through for him to achieve his dream. Kwa wengi zaidi nafikiri mtafuatilia katika YouTube channel yetu which is BMTV at BMTV Kenya, Facebook, Instagram na Twitter. Thank you.